Yeah. Leo bwana Juma Jicho umekuwa na show nzuri sana. Umefanya vizuri sana. Hebu tuambie audience uliipokea vipi?
Kwa sababu ni vitu ambavyo nafanya na nilikuambia kanisi ushanihoji hata juzi jana nilikwambia kwamba consistency, kwamba mimi sijai kichwa kwa kufanya show nzuri sababu ndio nafanya kila siku. Ila ninapofanya show nzuri inanipa mimi akili kwamba inayofuata nifanye. Kwa hiyo mimi show yangu inaishia pale ambako naposhuka stage. Kwa hiyo mimi nafikiria show nyingine hata kama sijui nitapata lini. Lakini mimi show yangu inayokuja nimeshaiandaa hapa tunapoondoka, najua hata nikipata show kesho naenda kuongea nini.
Okay.
Kwa hiyo ndio mimi ninavyofanya.
Sawa, kwa mtu ambaye amekosa show ya leo hapa kwa Tunza, una kitu gani cha kumwambia?
Kwa sababu comedian waliofanya hii show ni comedian ambao ni top Tanzania. Yaani huwezi kusema sasa hivi Tanzania unahitaji stand up comedian 10 ukaniacha mimi, inakuwa ni haujapata bado stand up. Kwa hiyo kama umekosa hapa kwa Tunza, ina maana kuna kitu wewe umekikosa. Na wewe mwenyewe kama ulikuwepo hapa umeona waliokuwepo wameenjoy. Kwa hiyo mtu ambaye amekosa ina maana kakosa burudani.
Ni kitu gani ambacho kilikufurahisha zaidi kwenye show ya leo?
First of all kwamba ni miongoni mwa show ambazo naziweka kwenye historia yangu kwamba nafanya show Mlimani City, nafanya show Dar nyingi. Lakini ukisema show 5 nilizofanya kubwa, hii nayo inaingia. Yaani siwezi nikasema kwamba hii show ya Dar hii, yaani show nilizofanya Dar na hii hapa. Yaani hapa inaweza ikabeba hata zaidi ya show ya Dar kwa sababu hii hapa show imejaa sana. Na kama unavyojua ukumbi nyingi za Dar sio kwamba zinakuwa kubwa kama hizi. Inaweza ikawa ni sawa ila kuna watu hadi juu. Yaani kwa ujumla leo nimeenjoy kuperform kwa watu wengi. Miongoni mwa show nilizozifanya tuseme 5 kubwa, hii nayo naiweka kwa sababu ni miongoni mwa show ambayo imejaa. Hii ya Mbeya. Yaani hii ya Mbeya hazina tofauti na zile tunazofanya Mlimani City. Kwa hiyo Mbeya hapa Mwanza nimekubali kwa maana yake watu wengi. Yaani kuna watu hata kama walikuwa hawanijui leo wamenijua. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana leo.
Sawa sawa. Mara baada ya show umemaliza panchi zako pale umeshuka, Juma Jicho ulionekana ukilia. Kwa nini sasa ulienda kulia ndugu yangu backstage?
Hiyo inakuwa ni kawaida yangu kwa sababu mimi naamini kwamba sio nafasi, yani nafasi kama hizi ni wengi ambao wanawishi wanajua kuchekesha. Kwa hiyo unapofanya kitu cha kuchekesha sio kubahatisha. Hivi sio vitu vya kubahatisha kwamba utatengeneza clip utaweka vicheko watu watapenda. Hii ni live, hamna viewers, yani hawa live viewers wanakuona wanacheka. Kwa hiyo mimi huaga sio hapa tu, hata Dar nikimalizaga show lazima mimi nalia, sababu mimi nyuma ya maisha ya comedy mimi na maisha mengine ambayo ni tofauti, ambayo nikikuhadisia unaweza wewe usiishi. Kwa hiyo ni maisha fulani ambayo mimi ninavyofanya hivi na be proud, naona kwamba kama niliacha kazi nikaachana na kazi nikawa naishi maisha magumu kwa ajili ya stand up comedy, ila leo kweli nimeweza kurudi nafanya show napata hela. Kwa hiyo ndio maana nikishuka kwenye stage nashindwaga kujizuia kwamba kitu ambacho kilinifanya mimi nikaacha kazi yangu nilikuwa nimesomea nikaamua nifanye comedy na leo inanilipa. Ndio yani mimi nashindwaga kujizuia kwa kweli. Yeah.
Sawa sawa. Bana, cha mwisho sasa cha kuambia mashabiki zako ni kitu gani sana ambacho umekiandaa ili wasiweze kuboeka na pale wanapokuwa wanamuona Juma Jicho?
Bwana, kama utakuwa karibu na sehemu utasikia tangazo ambalo linanihusisha mimi kwenye show yoyote ile, jua tu kwamba mimi sijawahi kuwaangusha watu. Mimi toka nimeanza kufanya stand up comedy sijawahi kukufa jukwani, yani kwa watu wasicheke. Kwa hiyo mimi naamini sehemu mimi niliopo kuna kicheko. So kama unanipenda unanifuatilia, siwezi kukulazimisha. Unaweza ukawa unamkubali mtu mwingine, sikulazimishi, ila mimi napenda kama unajua nini maana ya comedy na comedians ni wakina nani. Basi kama pia unisupport, mimi nakuomba unisupport ili niweze kufika sehemu.
Sawa sawa.
Sawa.
Bana, big time sana.
Sasa big time sehemu, Mungu awabariki sana.